Leo tutampigani kama tulivyompigani katika uwanja wa Taifa. Bana bishana, leo bishana. Mena toa pesa, natoa pesa. Mena toa pesa. Mena toa pesa. Hamna akili nyie. Kama wale wachezaji wenu mwanambi wanatushinda sie. Mimi natoa pesa, natoa pesa, mimi natoa pesa.
Weka.
Katika ligi, katika
Una pesa, una pesa.
Wa alaikum salam.
Vipi jamani, vipi hali?
Alhamdulillah.
Mmejipangaje na Ramadhani? Ramadhani inakuja.
Na kwanza Ramadhani nikiwa hai mimi nagaa tende kwanza.
Yeah. Ndio.
Mwe Waislamu wangu wafurahi.
Wapi mienda zangu bara, mtu yenyewe na vidonda vya tumbo.
Ameshajiandaa na tazi kwenda kutega mishuka Kinondoni. Sina Ramadhani wala nini.
Wanda zangu bara sina kweza mashaka mi.
Inaonyesha kabisa vijana wangu hatujajiandaa na Ramadhani.
Hebu kaa ustaz kwa tupige story.
Huzuni leo kufika kwa mgeni Ramadhani, thamani hutoweka kwa maovu ulimwenguni. Ni huzuni nawaambia kwa mgeni Ramadhani, pale anapofanyiwa maovu ulimwenguni, kwa watu kujionea nyingi siku 30, maovu hukimbilia kumfanyia mgeni, licha ya kukirimiwa thawabu zisizo kifani, twasahau yote haya, twakimbilia gizani, twakimbilia gizani. Huzuni leo kufika kwa mgeni Ramadhani, thamani hutoweka kwa maovu ulimwenguni. Mengi yanayotokea anapofika mgeni, haridhiki kufanyiwa kwa alojia yakini, kuuza na kuuziwa yashangaza ikhwani, bei za vitu kuwa sababu ya Ramadhani. Pia vikundi vibaya huenea mitaani, wakubwa wadogo pia hufanya yasomani, hufanya yasomani. Huzuni leo kufika kwa mgeni Ramadhani, thamani hutoweka kwa maovu ulimwenguni. Wengine kujitakia maradhi yalokabiri, watakapojionea saumu imehudhuri, waweka dhamira mbaya na wakariri kauli, nina vidonda vibaya vya tumbo vyaniathiri, Waacha kujifungia, una furaha kwa kweli, na huku wajijutia, siku zendapo akhiri, siku zendapo akhiri.